Ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu kuwepo katika studio zetu hizi za Jukwaa la Kuinukia. Ninakukaribisha ndugu, jamaa, rafiki, mtumishi wa Mungu unayetutazama na kutusikiliza wakati huu. Nikukaribishe uwe pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Na mtangazaji wako ni mimi Upendo Fidelis, na mbele yangu ninao mabinti warembo sana hapa. Karibuni sana, tuwe nasi katika kipindi chetu. Na pia nianze na dada hapa, atatuambia majina yake, atatuambia nini ambacho amekipata katika ibada yetu nzuri ya leo. Dada, karibu katika studio zetu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Lizi Godwin. Nimefurahi sana sana kuwepo kwenye ibada ya leo. Kwa kweli imekuwa ibada ya tofauti. Wakati wote tunakuwa na ibada nzuri, lakini naweza kusema ibada ya leo ilikuwa ya tofauti, ilikuwa na utofauti wake.
Ndio.
Wakati wote Mungu ni mpya kila siku. Naweza kusema kwamba Mungu ametutembelea leo kwa jinsi ya tofauti kabisa. Vitu ambavyo vimetokea leo naweza kusema kabisa ni tofauti kabisa na siku zingine.
Yep. Ndio. Karibu sana. Pia dada, utatuambia majina yako.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Jovanisi Shira Shaushi.
Yes.
Nimefurahi sana kushiriki katika ibada ya siku ya leo. Kwa kweli kwa siku ya leo ibada imenigusa kwa asilimia kubwa zaidi kwa upande wangu. Na namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuhudhuria, kwa sababu kila siku kuna mambo mapya, kila siku kuna jambo jipya ambalo linatokea kwenye maisha yetu.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuweza kuhudhuria na kupata mambo mapya katika maisha yangu. Amen.
Ni vizuri sana. Tunaambiwa kwamba Mungu anakuwa ni mpya kila siku. Ni kweli tunahudhuria ibada ya kila wiki, kila Jumapili, lakini tunamuona Mungu kwa upya kila siku. Na hapa tupo kwa ajili ya kuzungumzia ibada yetu hii ya leo. Labda nianze pia na dada Jehovanis. Utatuambia labda ibada ya leo ilikuwa inahusiana na nini na nini umepata katika ibada yetu. Naam, karibu.
Asante sana. Kwa ibada ya leo, mwanzo kabisa tulipokea neno la wiki, ambayo neno la wiki ilikuwa nasema ni wiki ya kupokea kufadhiliwa, kibali na kufanikiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Amen.
Na labda Jehovanisi ungetuambia hapo leo baada ya ibada nilikuwa naongea na Jehovanisi akawa ananiambia kibali hivi kufadhiliwa, nikasema hebu tuambie what kibali ni nini, kufadhiliwa ni nini?
Kulingana na neno la wiki ambalo tumelipata kwa siku ya leo, kwa upande wangu naweza kuelezea kwamba kufadhiliwa ni ile hali ya kupata msaada wa kukuwezesha kufanya jambo fulani. Amina. Ina maana unapata msaada aidha ni kwa mtu yoyote au kutoka kwa Mungu kukusaidia wewe kufanikisha au wewe kufanya jambo fulani.
Ndiyo.
Na kibali ni hali ya kukubalika kufanya jambo fulani au kufanya kitu fulani, au hali ya ile ya katika ile hali ya kutaka kufanya jambo fulani unapokelewa, kwamba kwa mfano umetaka labda unashirikisha watu, unataka wakapande labda miti kwa hali ya kawaida tu, tusipogusia mambo ya kimungu, unataka wakafanye jambo fulani la kijamii. Ukitoa ile taarifa au hiyo tangazo, alafu watu wakaikubali, wakakubali kuja, wakashiriki kuwepo hiyo sehemu, hiyo ni una kibali kwamba watu wamekubali kupokea ulichokuwa umetoa kwa hao watu. Na pia kufanikiwa ni ile hali ya kupata ulichokihitaji au jambo ulilolikusudia.
Ndiyo.
Amina.
Hapo kwenye alipokuwa anaongea kibali, nikakumbuka leo wakati wa ibada pastor alituambia, ni kama story, lakini alisema unakuta kuna mtu anasema kesho tupande, unakuta ni kiongozi anasema kesho miti ipandwe.
Yes.
Kesho asubuhi unashangaa watu wote wameenda wamepanda miti, lakini unakuta mtu kiongozi mwingine huyo huyo anaweza kuwa na madaraka hayo hayo, anasema kesho miti ipandwe, kesho.
Ndio. Yes.
Yani wakati huo huo pastor akatuambia, wakati huo watu wanasema kapande miti mwenyewe. Yani jinsi unaona ambavyo kibali ni cha muhimu, na kweli unashangaa kesho hamna mtu ambaye ameenda kupanda. Kwa hapo hapo wakati huo huo, na napenda madhabahu hii, yani anatoa neno na wakati, yani anakuwa anamfundisha lakini anatutamkia wakati huo. Kwa kuwa ametutamkia kwamba kama ni sehemu yoyote anatutamkia kibali, kama ni masomo tukapate kibali, kama ni kazi tukapate kibali.
Yes.
Kwa nashukuru sana yani ibada ya leo.
Yes.
Kwa mimi nimepokea personally, nimepata kibali siku ya leo, na hakika nikienda huko shule, mimi ni mwanafunzi, kwa nikienda huko kibali chuoni nitakuwa na kibali kabisa, nina uhakika.
Ndio, na pia akawa ametutamkia kwamba tupate wafadhili. Na pia akasema katika kupata wafadhili kuna wafadhili wengine wanakuja kwa namna ya kukufadhili lakini wakihitaji kitu kutoka kwako.
Ndio.
Ya, lakini sasa sisi tukatamkiwa kwamba yani tupate wale wafadhili wema, yani yule mtu anakufadhili kwa moyo wake bila kuhitaji chochote kwako. Yes.
Ya, ndio pastor akawa anasema kuna wafadhili anakufadhili vizuri, lakini baadaye anakuja na lile swali la sasa, je, kwa hiyo ndio ya akawa amesema kwamba tupate wafadhili wenye moyo wa kimungu, yani kwamba Mungu, yani Mungu tunasema Mungu anatupatia vitu yani bila ma condition, unconditional love.
Kwa hiyo vipi? Ndiyo.
Yani Mungu hana masharti kwamba nakupatia hichi baadaye hivi. Mungu
Nataka hiki baada ya kusaidia hiki.
baada ya mimi napata nini.
Yeah.
Kwa hiyo akawa ametutamkia kwamba tupate wafadhili wenye moyo wa kimungu, kwamba Mungu ndani yake msaidie without anything, bila kutaka chochote. Kwa hiyo mimi kwa kweli hiyo part mimi nimepokea, na bila kusahau ametuambia kwamba kufadhili, lakini yani sio tu kufadhiliwa, na sisi tu wafadhili.
Ndiyo.
Wakati anaongea sio tu kwamba tufadhiliwe, lakini sisi tu wafadhili. Nikakumbuka Yesu Kristo alikuwa anasema kwamba na ni bora kutoa kuliko kupokea. Ya, kwa hiyo nimefurahi kwamba tunapenda kupata wafadhili, lakini pastor akatuambia na sisi pia tuwe wafadhili.
Kupokea, ndiyo. Wafadhili, yes.
Yani nimependa hiyo, nimependa sana hiyo kwamba na sisi tuwe wafadhili. Kwa hiyo mimi pia natoka hapa lakini nikiwa na neno kwamba na mimi lazima niwe mfadhili, lazima nimfadhili mtu.
Umfadhili mtu, ya.
Kwa hiyo hiyo part pia nimejifunza. Yeah.
Kwa kweli ilikuwa ni moto kweli kweli, ilikuwa ni fire. Yaani kwa kweli ni ibada unakuta unatamani iendelee tena, lakini ndo hivyo ya, kwa kweli ilikuwa ni njema sana.
Ndio hivyo, kipindi imeshaisha ya. Lakini mambo yalikuwa mengi mengi sana kwenye kufanikiwa. Pia Jehova Nisi, pastor alitutamkia kwenye kufanikiwa.
Yes.
Hebu niambie hapo hapo Jehova Nisi. Yeah.
Amina. Kwenye kufanikiwa, tumetamkiwa kufanikiwa katika kila nyanja.
Ndio.
Kwanza tuanze na kufanikiwa kwa physical, yani lazima kupendeza pia ni kufanikiwa.
Yes, yes.
Lazima.
Yeah.
Kwa mimi binafsi kwa kweli, kama nilikuwa naambia rafiki yangu hapa nje, mimi kutokupendeza ni dhambi.
Yeah.
Kwa kweli.
Kwa hizo dhambi kwa kweli inabidi ni vitu ambavyo unaweza kuviepusha kabisa.
Yeah.
Kwa kufanikiwa ni start from physically, kwanza kabisa mwanzoni kupendeza. Ukipendeza ni feeling good brings good things toward yourself. Kwa hiyo ukiwa unaona umevaa vizuri, umependeza vizuri, unakuwa na energy nzuri, hata ukija hapa kanisani unakuwa huru, unakuwa una furaha, unakuja umepokea kitu cha afya kwenye maisha yako.
Huru zaidi. Ndio.
Kufanikiwa kifedha pia. Lazima sasa hadi uweze kupendeza, lazima uwe umefanikiwa katika upande wa kiuchumi. Na ambapo kwa sisi wanagurumo hicho ndo kama main thing ambacho ndo tumefundishwa na Baba,
Kiuchumi, ndio.
Yeah,
Yes.
kufanikiwa.
ukiongelea
Yeye. Kuokoka, Baba alitufundisha kuokoka kwamba kuokoka ina sehemu mbili. Kuokoka kumjua Yesu na kutubu, na ndio kufuata njia za wokovu, kubatizwa, na baada ya hapo kuna kufanikiwa.
Ndio. Yes.
Lazima kufanikiwa, like kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa ni upande wa niseme wa lokole, wana ile mentality like ukiwa mtu wa kimungu lazima yani Lazima yani lazima
Ndio. Uchakae.
Yeah,
yani
Uchakae.
kweli, lazima uchakae.
lazima ukipita njiani, yani inafika hatua kwamba ukipita njiani ukipishana na mtu unajua huyu ni mchungaji.
Mtumishi.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Kwa sababu ya alivyokuwa amevaa, yani alivyovaa amechora.
Muonekano wake tu, ehe, unasema huyu ni mlokole.
Sasa
Na hiyo mimi nahisi ni mbaya kwa sababu inawafanya watu wengine waogope kabisa kwenda kwa Mungu, kwa sababu
ndio.
Yes.
ukimwambia aokoke anasema ninataka nichakae.
Ndio hiyo.
Yaani yeye kitu kinachokuja kwake
Ndio.
Ndio.
kwamba akiokoka achakae.
Ndio.
Ya, ndio sio nzuri kabisa. Ukimwangalia baba yetu, yani makao makuu Mheshimiwa Dr. Nabii Dr. Jodevi anatuambiaga kwamba kitu cha kwanza kabisa ukimwangalia mwanangurumo yupo smart. Yani hicho ndio
Ndio.
Cha kwanza kabisa.
cha kwanza, yupo smart.
Ni kweli.
Na kweli hata ukimwangalia Pastor Richard, pastor wetu, kitu kimoja ambacho lazima utasema yuko smart, kuanzia
Ndio.
Sana.
akilini mpaka the way he is dressed.
Ndio.
Na muonekano, yes.
Na hicho ndo tunachojifunza, muonekano kwa kweli. Kwa hiyo ukiangalia, yani sisi hapo, yani wanangurumo, baba alisema kabisa kitu cha kwanza ukimwangalia mwanangurumo yupo smart. Kwa hiyo mimi nahisi hii ni mentality nzuri kwamba hata tukimwambia mtu uokoka anasema okay, it's about being smart, tena sio
Yes.
Yeah.
kuchaka.
Ndio.
Yako mimi nimependa kwamba kufanikiwa pia kwa ni jinsi ambavyo unajiweka mwenyewe unakuwa smart, lakini pia kifedha.
Ndio.
Wokovu inabidi ufanikiwe. Ya baba, kuna baba Nabii Dr. Jodevi, kuna video yake moja naipenda. Anasema hakuna mtu ambaye amempenda Mungu akafa maskini. Mimi naipenda hiyo video.
Kabisa, kabisa.
Hakuna mtu amempenda Mungu akafa maskini.
Ni kweli.
Unakuwaje maskini?
Ndio.
Unakuwaje maskini? Ndio.
Na ukiwa maskini umetaka wewe kuwa maskini.
Umetaka mwenyewe kwa maskini kwa kweli, kwa sababu kuna baraka nyingi.
Ndio.
Na kitu kimoja ambacho nakipenda kuhusu Mbeya City Church, wakati wote pastor anatuambiaga nataka kila mtu awe na kazi, awe na kitu kinachomuongezea pesa.
Ndio.
Kwa mfano leo alikuwa anasema hivi, kama baraka zinakuja, kama una kazi yoyote baraka zinakuja hapo kwenye unacho kazi unafanya.
Kupitia hiyo kazi unayoifanya.
Wakati wote anatusisitiza hakikisha una kitu unachokifanya kinachokuingizia pesa.
Yes.
Leo alikuwa anasema kuna watu wanakuwa wanasema Bwana atafanya, Bwana atafanya, na wewe hauna chochote ambacho unakifanya.
Yes. Atafanya wapi?
Bwana anatubariki. Akawa anasema kazi za mikono yetu, kwamba Bwana anatubariki kupitia kazi za mikono yetu. Kwa mimi kwa kweli hapo, yani napenda kwa sababu tunafundishwa pia kiuchumi, yani tunakuwa tuna elimu pia ya kiuchumi kwamba lazima uwe na kitu kinachokuingizia pesa, yani ufahamu.
Ndio.
Ndio. Yeah.
Ilikuwa nzuri kweli kweli, na kama mnavyotuona hapa ni tunazungumzia yale ambayo tumeweza kufundishwa. Kuna tuliofundishwa zamani, tuliofundishwa leo. Kwa kweli ilikuwa ni fire kweli kweli. Najua hata wewe unatamani sana ungekuwepo leo. Usipange kukosa Jumapili nyingine, kwa sababu mambo ni mazuri, mazuri kweli kweli.
Sana sana, unakosa mengi.
Yaani usipange kukosa kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kila Jumapili tunaletewa neno jipya. Mungu wetu ni mpya, na sisi kila Jumapili hatuna marudio. Yaani tunaletewa kitu kipya zaidi. Ninakukaribisha sana, na pia mimi nataka muambie wale watazamaji wanaotutazama, yani wafanye nini? Wakaribisheni, zungumzeni nao, karibuni.
Kwa upande wangu, kwa kweli kitu cha kwanza ambacho naweza kusema, nature huduma zote za Ungurumo ya Upako, iwe matawini, iwe makao makuu, ni ibada ambazo hazijawahi kuchosha.
Yes. Haziboi.
Kweli ni kweli.
Haziboi.
Unaweza ukatupa leo tulikuwa tuna nini?
Yes.
Leo tulikuwa tuna nini?
Yani kwa kweli, yani utakuja umechoka, utakuja labda unahisi hali fulani, lakini na kuhakikishia 100% ni kidogo, na siwezi danganya kwa asilimia. Asilimia kubwa zaidi lazima utaondoka ukiwa una furaha, ukiwa na nguvu, ukiwa yani na raha hapa. Lazima ukija, lazima kuna kitu chako tu Mungu amekuandalia. Lazima, lazima, lazima,
Ndiyo.
Ya, labda hapo tuwadokeze kidogo.
lazima utakipokea.
Leo tulikuwa tuna jazz band yetu ya Mbeya City Church. Leo walikuwa wana wimbo mmoja, we gonna see the Lord moving. Kwa kweli mimi upande ya hapa tuna main singer ya.
Moving.
Kwa kweli mimi wimbo wa leo yani sikuona, yani niliona kabisa nimetolewa kwenye mazingira ya hapa
Ndio.
Oh.
nimepelekwa mazingira mengine.
New York.
Yani hivyo New York funny hivi kwa sababu they were like English,
Yes.
Ndio, ndio.
we gonna see the Lord moving. Kwa hiyo Yani ni kwamba tutaenda kumuona Mungu akiwa anatembea, na kweli tumemuona Mungu akiwa anatembea kupitia maarifa tuliyopewa. Lakini pia kulikuwa kuna dada Sanita ya leo pia alikuwa ameimba wimbo mmoja wa
Wa Joel Lwaga,
Ni burudani, full burudani.
Joel Lwaga, Olodumare. Kwa kweli ule wimbo mimi leo nimeupenda sana.
Okay.
Wakati anaimba Olodumare, yani sikujua kama tuna vifaa vya aina ile katika ibada yetu.
Tunashukuru sana.
MCC Jazz Band yetu, Mbeya City Church Jazz Band yetu wameimba vizuri sana. Nikawa na leo tena nilikuwa naongea na Giovanni, nikawa namkumbusha baba alitamkia jazz band yetu kwamba wazidi kupanda viwango. Nikawa namwambia kwa kweli jinsi ambavyo wameimba leo viwango tunaviona.
Ndio.
Tunaona kweli matokeo, wameimba vizuri vizuri sana. Na Sanita pia, nilikuwa nakwambia sikujua kama anaweza kuimba vizuri. Ile video inabidi iwe imerekodiwa hata tuwe tunaiangalia kwa sababu ameimba vizuri ule wimbo.
Ndio.
Nimeupenda sana. Kwa mimi nimefurahia sana especially kwenye burudani kwamba hakuna kuboeka, yani tuna ni burudani, neno la Mungu.
Ni burudani tu.
Kwa tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana Mbeya City Church, tunawakaribisha sana sana sana. Yeah.
Asante, tunawakaribisha wote wote mnaotutazama, mnaotusikiliza. Hebu kuwa na shauku kwamba na mimi natamani siku moja nifike, nione haya wanayoyazungumzia. Karibu sana, na siku utakapokuja, yani ni lazima ukutane na neno lako, lazima ukutane na package ya muujiza wako. Mimi ninakutia moyo na pia ninakupa shauku ya kuweza kufika. Jamani, ni raha tupu. Hebu fika, fika uone. Karibu sana. Kipindi hewani kilikuwa ni ibada yetu katika studio hizi za Jukwaa la Kuinukia. Kwa kweli hapa studio kumenoga, kumenoga kweli kweli, mambo ni mazuri, ni mazuri sana. Kwa hiyo mimi ninataka tuahirishe kipindi chetu mpaka wakati mwingine, na ulikuwa nami mtangazaji wako Upendo Fidelis pamoja na mabinti warembo wazuri Jehovahnis pamoja na Liz. Karibuni sana.